Mabibi na mabwana, asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi chako nachokipenda sana cha Hekima za Bitina, na mimi ni Christina Shusho. Leo ninayo mada nzuri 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 sana, na naamini inawezekana kipindi hiki kimewekwa kwa sababu tu ya mada hii, kwa sababu naamini mara baada ya mazungumzo yetu haya leo, kuna mtu mmoja, kuna maelfu, kuna maelfu na maelfu ya vijana ambao watasaidika kama utaamua kuzingatia ushauri wangu. Kumbuka, ninaposema mazungumzo haya sio kwamba nakurupuka tu, ni vitu ambavyo nimeweza kuifanyia kazi, nimeweza kujifunza kupitia makosa ambayo yamkini nimekosea mimi mwenyewe au nimeona yamekosewa kupitia jirani yangu, ndugu yangu, na sasa tumefanya mjumuisho na kuweza kuleta wazo hili kama Hekima za Bitina. Na wazo la leo ni kuhusiana na vijana wanapotaka kwenda kuingia kwenye mahusiano, kuingia kwenye ndoa. Sio mahusiano tu mjini, mahusiano. Kitu cha kibibilia ni ndoa, sio swala la mahusiano au mahusiano yanayowapelekea ndoa. Ushauri kutoka katika meza ya Bitina. Nini kinachoweza kusaidia kijana? Jambo la kwanza, tunataka kushauri kijana ambaye unawaza sasa unataka kuoa au kuolewa. Kuna mambo mawili ambayo unafaa uyazingatie, muhimu sana. Mambo mawili tu, mimi sina mambo mengi. Mawili tu kutoka katika meza ya Hekima za Bitina. Jambo la kwanza, take time. Chukua muda wa uchumba. Kubali kutenga muda wa kutosha wa uchumba. Muda usiopungua miaka 2. Au hata zaidi, ikienda miaka 3 sio mbaya, lakini usiopungua miaka 2. Na nitakwambia kwa nini uchukue miaka 2 katika kipindi cha uchumba. Ninakwambia maneno haya, mimi ni muhanga kwamba sikuweza kupitia huko. Na naamini na wengi ambao watakuwa wananisikiliza wa zama zetu. Wengi zama zetu tulikuwa tukifundishwa kanisani hatukupewa hiyo chance. Ilionekana ukiingia kwenye uchumba wa muda mrefu mtakuwa mnatenda dhambi, na wacha niwe mkweli, mnaonekana mtakuwa mnatenda dhambi ninyi mnakaa uchumba miaka 2. No. Kutenda dhambi ni uamuzi, sio kwa sababu ya muda. Kwa nini sasa Christina unakuja na wazo kwamba ukae miaka 2, kijana wa kiume na wa kike? Chukueni miaka 2 wakati wa uchumba. Kazi moja mtakaokuwa mnafanya kubwa ni kila mtu anamtengeneza mwenzie. Kila mtu amtengeneze mwanaume au mwanamke anayemtaka. Kazi ya kijana ulionayo ni kumtengeneza, kama ni mwanaume mtengeneze mke wa aina yako anayeendana na zile qualities zako. You don't do that ukiwa ndani ya ndoa. Fanya kabla ya kuingia kwenye ndoa. Ule muda wa uchumba mnapokuwa mnakutana, mnazungumza, utakuwa unagundua tabia ambazo yamkini kama ni kijana wa kiume hupendi, utamwambia. Mfano mwenzio mchumba wako, yani akitafuna akitafuna ovyo ovyo, kama hupendi kile kitu automatically utamwambia bwana, sipendagi, lakini saa nyingine kwa nini usitafune vizuri eh? Unaweza ukatafuta pozi la kutafuna. Tayari pale unaanza kumtengeneza mtu. Yule binti atajua kwamba huyu jamaa hapendagi ninavyotafuna, anajirekebisha. Na kama maybe ni binti hupendi labda mwanaume wako anavyozungumza au ule mchumba wako anavyozungumza au anavyowasiliana na watu au labda anavyotumia simu yake. Wakati wa uchumba ni wakati wa kutengeneza. Mkiwa na kipindi cha miaka 2 ni rahisi kutoa kasoro, na msiogope kuambizana. So make sure mnatumia muda wa uchumba. Yaani kama ni muhuri, tumegonga muhuri kwenye meza Bitina. Uchumba ni muhimu sana. Kipindi cha uchumba ni muhimu sana. Na kisikae tu kwamba mmekaa tu tunangoja. No, kiwe kina kazi zinazofanyika, na especially kama wazee pia wanaweza wakasaidia, itakuwa kitu kizuri sana. Nende jambo la pili. Jambo la pili, kuna mambo matatu yanayotakiwa kufanyika. Nataka kwenda kwenye uchumba. Mko kwenye uchumba, mnataka kwenda kwenye ndoa. Mambo matatu pia yafanyike. Usikurupuke kwenda kukutana na binti au kijana ukasema sasa huyu ndo mume wangu, nataka kuolewa. Yaani umewakwa. No. Take your time. Kuna vitu vitatu ambavyo unatakiwa kuviangalia na ambavyo uvizingatie sana. Mtu utakayemuoa au kuolewa naye awe rafiki yako.
Tengeneza awe rafiki yako. Kumbuka rafiki yako uzaliwi naye. Rafiki yako ni qualities. Ana vitu ambavyo vinakufurahisha. Mkiongea mnapatana lugha yenu, mazungumzo yenu, yani mawazo yenu yanaelekeana. Tengeneza rafiki, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, angalieni kama kuna uwezekano mnaweza mkafanya kazi. Yaani muwe na vitu na uthamanishaji, yani muangalie, je, mnaweza mkafanya kazi pamoja? Awe rafiki, lakini bado mnaweza mkafanya kazi. Lakini jambo la tatu hili ndo yale mengine sasa ya upendo. Lakini mara nyingi tumekuwa na shida kwamba asilimia kubwa tunaingia kwenye mahusiano na hatimaye ndoa kwa kuzingatia jambo moja tu, umewakwa na tamaa ya upendo. Tabia moja ya upendo hiyo ina lose balance, ina lose value. Unaweza kuwa unampenda mtu leo sana, lakini baada ya muda unaona ameshamzoea, ule upendo unapungua. Na especially kwa wanawake, pale ambapo umepata watoto, unakuta upendo unahama, kwa hiyo mtu unahamia kwa watoto. Lakini kama kulikuwa na values zingine nyingi zilizowafanya mkutane pamoja, ikiwepo hiyo ya rafiki, lakini pia ya kazi, utashangaa upendo ukipungua, urafiki wenu utabaki, utawawekea bond. Kama sio urafiki, kazi mlizojiwekea pamoja zitawawekea bond. Kwa vitu vitatu, mafiga matatu yawaweke kwenye bond. Ukiona mahusiano yako na mtu hayana hivi vitu vitatu, kwamba wewe uko pale tu kwa sababu ya mapenzi, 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 unajiweka katika hatari. Kijana, kama utaweza kuzingatia maneno haya, nayaongea kwa ufupi, lakini unaweza ukafanyia kazi, na ukitaka unaweza kunitafuta tu, ni mimi napatikana. Kama unaweza ukafanyia maneno haya kazi, yatakusaidia sana sana, na future life yako itakuwa bora na imara. God bless you so much. This is Christina Shusho na tuko kwenye Hekima za Bitina. Thank you so much.